Ya usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Ya leo nataka nikufundishe na sifa za mwanamke bora wa kuoa. Sifa ya kwanza, heshima. Mwanamke wa kweli wa kumuoa, yani cha kwanza hakikisha na heshima. Anakuheshimu wewe, anaheshimu ndugu zako, wazazi wako. Huyo ndo mwanamke bora wa kuoa, sio mwanamke mwenye dharau anayekudharau wewe, ndugu zako, au anakuheshimu wewe, ndugu zako anawadharau. Na sifa ya pili ya kuoa, hakikisha mwanamke unayemuoa amekuzidi akili. Ya ninaposema akili namaanisha katika nyanja mbili, akili za darasani na akili za maisha. Ya hapa baadhi ya watu wataanza kushangaa, anizidi akili. Ya mwanamke akiwa amekuzidi akili ataweza kukudhibiti wewe mwanaume. Si unaelewa, si wanaume tuna tamaa yes. Mfano hata kama una hela bado una tamaa kuwa na wanawake wengine, labda niongeze mdogo, ila mwanamke mwenye akili anaelewa ni mdhibiti hivi na hivi mwanaume wangu ili asiweze kutoka labda nje ya ndoa, ili aweze kumaintain katika position yake. Ya angalia mabilionea wengi sana ambao unakuta ameoa mwanamke huyo mmoja mpaka anakuja na kufa. Kwa hiyo ina maana yule mwanamke anakuwa amemzidi akili. Yes, ambayo ataweza kumuendesha mwanaume kusema bwana, hapa twende hivi, hapa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Na sifa nyingine ya mwanamke wa kuoa, hakikisha anamwamini Mungu. Hii ni sifa kubwa sana, tena ibidi iwe sifa ya kwanza. Mwanamke bora kuoa, hakikisha anamwamini Mungu. Yes, hii itasaidia hata ndoa yenu idumu kwa muda mrefu. Na pindi pale utapokuwa kuna matatizo fulani, mwanamke ataweza kukusaidia na hata kukuombea kwa Mwenyezi Mungu, na ndoa yenu itaenda safi kabisa. Sifa nyingine, hakikisha mwanamke unayemuoa ni mchapakazi. Sifa ya mwanamke bora wa kuoa. Sio unaoa mwanamke kila siku yeye saluni, kila siku anafanya vitu vya ajabu ajabu, kila siku hushinda nyumbani, kila siku nyumbani, kila siku anasubiri aletewe. Ya sio mwanamke bora wa kuoa. Na sifa nyingine ya mwanamke bora wa kuoa, hakikisha anakujali na anajali ndugu zako wote. Huyo ni mwanamke bora wa kuoa ambaye anakuwa anakujali wewe na kukea vizuri. Ya sio mrudi kazini, hata kama umemfungulia kazi au naye ana kazi, sio mrudi kazini mwanamke anakuacha, hakuhudumii ipasavyo, mlango sijui nini, yani vitu vingine unajifanyia wewe mwenyewe. Yes, huyo sio mwanamke bora wa kuoa ndugu yangu. Mwanamke bora wa kuoa hakikisha anakujali. Yeah. Na sifa nyingine ya mwanamke bora wa kuoa, na usije ukaangalia kizazi cha saizi hichi ukaangalia si kabila fulani, si kabila fulani. Hakikisha mnapokuwa kwenye mahusiano, hakikisha unamchunguza. Mambo ya ukabila yashaishaga zamani sana. Ya saizi katika mahusiano tunaangalia vitu vya muhimu, vitu vya msingi. Mambo ya ukabila sio kabila fulani wachawi, sio kabila fulani nini, hayo ni mambo ya kizamani. Ya saizi naangalia mapenzi ya dhati, mmependana, mtaendana. Ya mnaweza mkawa mmependana lakini mkaja mkashindana kwenye tabia. For instance, mwanaume mstaarabu, mwanamke anapayuka payuka nini nini. Kwa obvious hapo lazima mtashindana. Ndio hata ukiangalia watu wengi waliofanikiwa, wanawake waliooa unakuta wanaendana. Unakuta ametulia na mwanamke mmoja, jasimulizi yeye ana tamaa. Yeye sio mwanaume usema natamani wanawake wengine, unajiuliza kuna reason gani, kuna sababu gani ambayo inasababisha. Unaelewa mwanamke wake ana upeo, ana akili ya kusema kumdhibiti mume wake ili asitoke nje ya ndoa, sio asifanye vitu ambavyo havieleweki. Jasi ni mwanaume, mfano hata rais wa sasa ni nani? Lazima ni mwanaume, lazima anakuwa na tamaa. Kwa hiyo unaanza kujiuliza mke wake ilikoje, au sema mke wake wachukia ni no, wako kama tunavyoishi sisi wengine, lakini jasi mwanamke ana akili ya kudhibiti mume wake kusema hichi na hichi hapa, nifanye hivi, nifanye hivi, mume wangu utaenda sawa, hapa nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi, itakuwa fresh. Yes. Yani nahakikisha mwanamke ana wa kuoa, hakikisha anakusikiliza na Na hakikisha anakusikiliza, na hapo tuweke niweke vizuri, akiwa anakusikiliza na pili na wewe unamsikiliza. Ya sio mwanamke wa kumuoa kila siku anataka umsikilize yeye. Yes, muwe mnasikilizana, muwe mnashirikishana katika maamuzi, awe na mapenzi ya kwa dhati na wewe, awe anakujali. Yes, huyo ndo mwanamke wa kuoa. Umeona? Sasa usisahau kulike na kusubscribe na kucomment. Ya, mambo mazuri yanakuja. Endelea kubaki kwenye channel yangu ya Maajabu ya Dunia.